Mapenzi ni hisia, mapenzi ni kupendana, mapenzi ni kupeana haki ya kila mmoja na akaridhika na mwenzie. Mapenzi huzalisha vitu vingi, mapenzi huzalisha vipaji mbalimbali, mapenzi ndiyo yameibadilisha dunia kuwa hivi hadi tunavyoiona. Kutokana na mapenzi hayo hayo huzaliwa kizazi kingine ambacho kinakuwa na utashi wa hali ya juu na kuleta vitu vipya katika uso wa dunia. Leo tuzungumzie moja kati ya mada nzuri sana ambayo wewe mtazamaji wetu wa Nguna Media na imani utapenda sana. Katika EP hii ya kwanza tutazungumzia namna gani unaweza ukamfanya mwanamke wako au mpenzi wako ambaye uko naye katika mahusiano umridhishe kirahisi bila kutumia nguvu za soda au mamitishamba au mavitu mbalimbali. Unajua, wanaume mara nyingi huwa wanachemka pale wanaposhindwa kuwaridhisha wapenzi wao katika tendo lile la ndoa, huku wengine wamekuwa wakibuni staili mbalimbali na kutafuta staili mbalimbali kutoka kwa wenzetu wazungu, kwa sababu wao huwa wanacheza na mikanda ile ya uchi ya wazi, huku wakiwa wanafanya mambo kama hayo. Lakini ukiwa na elimu ndogo ambayo sio lazima uipate darasani au maeneo mengine ambayo yatakulazimu wewe utumie gharama nyingi sana kuweza kupata mafunzo hayo. Na Nguna Media tunakuletea moja kati ya mbinu ambayo unaweza ukamfanya mpenzi wako aridhike na wewe kiulaini. Tukianza na staili ya kwanza, kama tunasema kifo cha mende. Kifo cha mende mara nyingi ni staili ambayo inapendwa na wengi, lakini pia ni staili ambayo hutumika na wengi, hasa kwa ambao ndo wanaanza kufanya tendo hilo la ndoa, lakini pia na kwa wale ambao wanakuwa wanajaribu hutumia sana staili hii wakiamini ndo staili pekee, lakini baada ya kuzoea kufanya jambo hili hutamani kuiga na staili nyingine. Sasa kwenye staili ya kifo cha mende, kama tunasema mwanamke anakuwa amelala chali, we mwanaume umemdandia kwa juu, uko katika mapaja yake, unaanza kufanya mazoezi ya push up. Ili uweze kumfikisha mwanamke kileleni katika staili hii, inatakiwa kwanza uhakikishe ye mwenyewe ana hisia na wewe. Baada ya kuhakikisha ana hisia na wewe, muandae vizuri kwa kumpapasa. Yani mwanamke ambaye unakwenda kulala naye staili hii ya kifo cha mende, hakikisha unakuwa unampapasa taratibu, unamdodosa katika maeneo yake ya viungo, mfano kakiuno unakuwa unakapapasa taratibu, maeneo ya shingo unakuwa una lambalamba ama unabusubusu kimtindo au unagusagusa mle, lakini pia maeneo yake ya mapaja kwa chini, upande ule ambao sehemu zake za siri zinakuwa zimeangalia kwa chini, basi unakuwa unapapasa mikono yako unaipeleka taratibu katika maeneo yale ya mapaja, unakuwa unapapasa taratibu taratibu. Hii ni kumhakikishia kabisa ya kwamba unamwandaa vizuri, hata anapokwenda kushiriki tendo na wewe anakuwa anaenjoy. Kwa hiyo ukishamfanyia yote haya, utakuta majimaji yanaanza kumtoka katika sehemu zake nyeti. Ili kuhakikisha kama tayari umeshamwandaa vizuri, usitumie mdomo wako kumlamba sehemu nyeti mwanamke au kumnyonyanyonya kule na sehemu zako za mdomo, yeye unaenda kupeleka kwenye nyeti zake. Hii itakuwa ni hatari sana, kwani hata wewe mwenyewe unajihatarishia, unaweza ukapata magonjwa, kwa sababu bakteria walioko mdomoni ni bakteria ambao wanaruhusiwa kumeng'enya chakula, lakini pia bakteria hao wanakinga bakteria wengine ambao ni hatarishi ambao wataingia katika eneo la mdomo. Pia sehemu nyeti huwa zinakuwa na bakteria wa ulinzi ambao wanalinda magonjwa ambayo yanaweza yakaambukizwa kupitia njia zile. Kwa hiyo wewe unapoenda basi kuingiza mdomo lako pale, ni kwamba unaenda kubeba bakteria wale wa sehemu zile, unawachanganya na bakteria wako wa kinywani. Kwa hiyo vita ambayo inatokea kati ya bakteria na bakteria pamoja na tindikali ambazo zinapatikana maeneo yale inaweza ikakupelekea wewe kupata kansa kwenye mdomo wako. Kwa hiyo ukishamwandaa mwanamke vizuri, hakikisha unachukua uume wako vizuri, unakuwa kama wewe ni mwanaume basi unapapasa uume wako, unaupapasa pale juu. Pia kwa mwanamke nawe hauruhusiwi kumlamba mwenzako sehemu zake nyeti, kwa sababu hii ni hatari. Kwa hiyo unachukua uume wako we mwanaume, unakuwa unaupapasa pale juu ya mashavu ya uke, unakuwa kama unaupandisha juu kwenye mashavu, unashusha chini.
Ukiona mtoto ameitikia, basi taratibu anza kumuingilia. Sasa hapa kuna namna jinsi watu huwa wanakosea, wanadhani ya kwamba ukiwa unampampu sana mwanamke ndipo atakojoa. Yaani unakuta mwingine anapeleka uume kwa kasi, anapeleka kwa kasi, anachochea, lakini hiyo sio sahihi. Inatakiwa taratibu taratibu, yaani unampelekesha taratibu mdogo mdogo. Sasa hapa kuna wanaume wengine tunasema wanakuwa hawana nguvu za kiume, kwa hiyo anapopeleka taratibu taratibu anakuwa anapata zile hisia kali ambazo zinamfanya yeye awahi kukojoa, kwa sababu kitendo cha kupeleka taratibu taratibu ina maana unakuwa unasikilizia kile ambacho kinakuwa kinaingia na kutoka, kinaingia na kutoka, lakini pia kunakuwa unasikilizia wewe mwingine kile kitu ambacho kinakuwa kama kimekumbatia hivi. Kwa hiyo unakuwa unasikilizia utamu wote ambao unakuwepo pale, na ndo hicho ambacho kinatakiwa kufanya kama uko kwenye staili hii ya kifo cha mende. Unakuwa unaupeleka taratibu taratibu, utakuta mtoto yeye mwenyewe anakukumbatia na kung'ang'ania, yani analia kwa madaha yote kwa kuitikia kishindo ambacho anakuwa anakipata. Kwa hiyo haitakiwi uende kasikasi, yani unachochea. Hiyo sio kuni au useme ni nanili au ni mashine ya kukoboa. Hapana, usigeuze mashine ya kukoboa kwenye swala hili nyeti la mapenzi. Unakuwa unapeleka taratibu taratibu na kuhakikishia lazima mtoto atakojoa. Na kama basi utakuwa umeanza kwa kasi, unaenda kasi, hakikisha basi utaenda kasi, utaenda kasi, utashindilia, utashindilia. Ikishafika wakati sasa mtoto anakung'ang'ania ile anakukumbatia, basi pale usiende na kasi, kwa sababu ukienda na kasi utampoteza tena yeye katika ile hisia. Cha kufanya akiwa anakukumbatia, basi wewe kama unampiga na busu nini, endelea kumbusu huku unapitisha ngoma yako taratibu taratibu, inakuwa inaingia na kutoka, inaingia na kutoka, yani mdogo mdogo. Pale kama mtoto ndo alikuwa kwenye stage ya kukojoa, lazima atakojoa, kwa sababu ile G-spot unakuwa unaisugua kwa utaratibu mzuri, yani kama inavyotakiwa. Kwa hiyo lazima atamalizia kumwaga kishindo chake, na hapo utakuwa umefanikisha kumkojolesha mwanamke. Lakini kama utakuwa unapambu kwa kasi, unajua unapopambu kwa kasi unamsababishia yeye kupata maumivu, kwa sababu ile ni nyamanyama laini tena iliyoko kwa ndani. Kwa hiyo unamsababishia yeye kupata maumivu, msuguano unakuwa ni mkali, pia unakuwa unaenda kugonga sehemu nyingine ambazo G-spot inakuwa inahama kutokana na ile kasi ambayo unakuwa unapeleka. Kwa hiyo ikifika kwenye hatua ile anakukumbatia, wewe mpelekee taratibu taratibu, utaona tu matunda ni mazuri, mtoto atamwaga, na kama ana akili atakushukuru, kwa sababu ni moja ya mbinu ambayo wengi hawaijui. Yeye anajua ni kwenda kasi mwanzo mwisho, lakini huo sio mchezo mzuri, kwa sababu unamsababishia maumivu. Unakuta analia kwa spidi ambayo unakwenda, unakuta muda mwingine analia na machozi yanamtoka, wewe unajua yeye ni hapa yes, kumbe hapo unakosea. Inatakiwa wote mfurahie tendo. Kwa hiyo unakuwa unapeleka vitu taratibu taratibu. Asante sana, tukutane katika EP nyingine ya pili baada ya kuona muitikio na maswali unaweza ukauliza kwenye comment section. Na hii ni Nguna Media, unaweza ukasubscribe ili unapata video kama hizi za mahusiano ama tunasema love guru, pia kutaambatana na maneno matamu. Na pia kwenye EP ya pili tutakuandalia namna gani basi unaweza ukamfanya aweze kupizi kutokana na wewe jinsi ambavyo una muendo akiwa kitandani. Kwa hiyo subscribe sasa ili usipitwe.
Akichina katoto. Yani baby kama Maradona. Haki ya mama leo.